Leo, somo letu la leo linasema, kichwa cha somo kinasema nguvu ya kupanda milimani hailingani na nguvu ya kutopanda milimani. Nguvu ya kupanda milimani hailingani na nguvu ya kutopanda mlimani. Yaani, ili unielewe, ngoja ninyoshe kidogo. Mlima nao ninaoongelea mimi ni ule mlima wa maombi, yaani kufunga. Ushawahi kusikia mtu akwambia niko mlimani kufunga? Nguvu ya maombi ya mtu anayefunga na maombi ya mtu asiyefunga huwa inatofautiana. Huyo anayefunga, kamata mtoto, huyo anayefunga lazima awe na nguvu zaidi, na maombi yake lazima yajibiwe haraka zaidi kuliko maombi ya huyu asiyefunga. Ngoja nikuonyeshe andiko moja, kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 17 mstari wa 21. Yesu anawaambia wanafunzi wake hivi, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Namna hii haitoki. Unataka gari halitoki, unataka biashara ikue haitoki, unataka amani irudi kwenye ndoa yako haitoki, unataka kustawi kiuchumi haitoki, unataka kupata uzao haitoki, isipokuwa katika kusali na kufunga. Kuna watu hawajui kufunga, na kusema tunafunga, aona ni kama mmemweka kwenye gereza fulani, kwenye gereza fulani lenye mateso. Ufunge. Ndiyo mahali pafunga ndipo mahali ambapo majibu ya maombi yako yanatokea. Ili ujibiwe, lazima uwe ni mtu mwenye kusali, mwenye kufunga. Utaona milango inafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa nasoma maandiko kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Nimekutana na habari za watu ambao waliwahi kutangaziwa vita, wakapigane vita, lakini watu walipopata taarifa hiyo walipata muda wa kupanda mlimani, muda wa kufunga, muda wa kumwambia Mungu wao. Unasikia habari ya Esther. Esther, Wayahudi walipotangaziwa kuuawa wafe, na yule adui yao Hamani amewatangazia kuwanyonga, kuwaua. Esther taarifa zikamfikia. Wakati huo ameshateuliwa awe malkia katika ufalme ule. Alipopata taarifa ile, Esther akapiga mbiu. Mbiu ni tangazo kwa Israeli wote, kwa Wayahudi wote, kwamba jamani, mmesikia tangazo hili kwamba tunatakiwa kuuliwa, Wayahudi wote wachinjwe. Nini tufanye? Tufunge, tuombe. Fungeni, ombeni, mimi nitaingia kwa mfalme nikaseme naye. Bila maombi ya mfungo, wale jamaa wasingetoboa kwenye mikono ya yule mtu, wasingetoka salama kwenye mikono ya yule haramia yule. Lakini walipofunga ndipo majibu yalipotokea, ndipo Esther alipopata kibali mbele ya mfalme, akaingia kinyume na utaratibu. We fikiria, ameingia kinyume na utaratibu, bado haadhibiwi. Unafikiri nini kimemfanya asiadhibiwe na ameingia kinyume na utaratibu? Unafikiri hajaadhibiwa ni kwa sababu alikuwa malkia? Hapana. Kilichomfanya asiadhibiwe ni ile nguvu ya maombi ya wale watu ambao aliacha wakifunga na kuomba. Anaingia pale. Cha ajabu, unaweza kushangaa kuona Mfalme badala ya kukasirika kwamba kwa nini umeingia kinyume na utaratibu, anasema hivi, ni nini haja ya moyo wako, malkia wangu? Niambie, hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Ulishakuwa na mtu umemkosea, lakini bado ananyenyekea kwako. Umemuudhi, lakini bado anashuka kwako. Esta akasema, mimi nina uchungu, ufalme utanisaidia nini? Watu wangu wametangaziwa kuuawa, nitakuwa na raha gani ya kula na kunywa na kuketi kwenye kiti cha kumalikia cha kifalme? Nini nitapata faida ikiwa watu wangu wametangaziwa kuuawa? Yule mfalme akauliza, ni nani huyo aliyetoa tangazo la namna hii? Sema ni huyo Hamani adui yetu huyu. Amri ikatoka, huyu jamaa akamatwe, akavikwe sanda nyeusi, akanyongwe porini. Hukumu ya huyo adui kunyongwa inakuja baada ya watu kufunga. Haijaja kwa sababu eti huyu jamaa aliwakosea ndugu zake na malikia. Hapana, walikuwa wanaweza kunyongwa tu, walikuwa wanaweza kuuliwa tu. Yaani Esta ingetosha tu kuwa malikia, asiwe mcha Mungu, asiwe mwana maombi, asiwe mwana kufunga. Nakwambia hivi, hukumu hii ya yule Hamani ingepitishwa tu, wangeuliwa tu. Lakini kilichomsaidia wakati ule Esta ni nguvu ya maombi ya mlimani, ni nguvu ya maombi ya kufunga. Na hii watu wengi hawajui. Hata tu kwenye utumishi, naomba uweke makini, hata tu kwenye utumishi, wewe ni mtumishi, unataka huduma yako ing'ae, unataka uinuke kiroho. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza maswali, mtumishi wa Mungu, nataka kukua kiroho, nifanyeje ili nikue kiroho? Nifanye nini ili nikue kiroho? Mambo haya mawili. Jambo la kwanza, zingatia maombi ya mifungo. Pili, neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Ijara. Haya mambo mawili haya unapenya. Unaweza ukashangaa hata kama uliokoka juzi, ukianza kujihusisha na maombi ya mifungo, unakuwa kiroho, unamzidi hata yule ambaye yuko kanisani miaka 10 na haombi na hafungi, unamzidi viwango. Kuna watu wako na miaka 10, miaka 20 hajui kuomba. Kiomba naye dakika 2 tu kashachoka, dakika 3 anakoroma ovyo ovyo. Nguvu ya maombi ya kufunga ikijaa ndani yako, hautahimizwa kuwa ibada, hautahimizwa kwenda kwa kushiriki ibada kanisani. Ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wewe mwenyewe. Maombi ya mifungo yanauisha imani za watu. Hata kama kumefifia, umefubaa kiroho. Kuna watu wamefubaa kiroho, mpaka wachungaji wamefubaa kiroho, mpaka wainjilisti wamefubaa kiroho, mpaka wanakwaya wamefubaa kiroho. Ukikuta mtu yupo kanisani anafanya vitu vya tofauti tofauti, vitu vya ajabu ajabu, huyu mtu kafubaa kiroho. Akizamishwa kwenye kisima cha maombi, kisima cha maombi ya mfungo, kiroho cha yule mtu kinang'aa, viwango vyake vya kiroho vinang'aa. Utashangaa kuona anaanza kuwa na upako hata unaozidi baadhi ya wachungaji. Kuna wachungaji wamezidiwa upako na washirika. Shirika anayefunga ni hatari. Yule mchungaji unachunga kanisa ambalo lina washirika wamekuwa kiroho kuliko wewe. Ipo, wapo tu pale, lakini viwango vyao vya kiroho ni vikubwa kuliko vyako. Kwa nini? Vimekuwaje viwango vyao? Vinakuwa kwa njia ya kuomba. Watu wao wanaomba sana, watu wao wanafunga sana, watu wao wanamlilia Mungu, watu wao wanajua kupanda milimani. So wewe ambaye Ukifunga tu ikifika saa 6 njaa inauma, unataka kufa, unajisikia kizunguzungu, unakimbilia kwenye masoda, kwenye mavyakula, unakula, unameza, Unacho anafunga mpaka 300 na ngapi, siku 300 mpaka na anafunga. Kama ni chakula, si chakula, anakutana nacho jioni jioni, tena sio chakula. Achana vile vyakula wanakulaga wale ndugu zetu wale, eh? Eti anasema amefunga, anaamka kula saa 10 ya usiku, alafu kesho kajipausha mdomo, asa amefunga. Hiyo sio funga, sio funga. Umeshiba, unafunga, umeshiba. Funga iko hivi, funga ya kweli. Kuna wakati mwingine hata unajitapisha asubuhi, vyote vilivyobaki kwenye tumbo vitoke, alafu naanza upya. Ikifika jioni ndio nakunywa vimaziwa kidogo au maji ya moto kufanya utumbo usijikunje. Hiyo ndiyo funga. Hapo unazo zako tatu, tatu tu, tatu tu. Usianze na nyingi, ikiwezekana anza na mbili au moja, moja ya uhakika, moja ya uhakika. Ukila usiku saa 3 hautaki kula chakula cha nguvu saa 3. Unajua mfungo ni maombolezo, eh? Ushakuona mtu kafiwa, ana msiba, lakini anaagiza liugali kubwa, anaagiza lipilau kubwa, katikati ya majonzi ana hamu ya chakula. Umewahi kuona hiyo? Katikati ya majonzi ana hamu ya chakula. Unaweza kusema sasa, kufunga kunawezaje kufanana na msiba? Yale matatizo uliyobeba unaenda kuyaombea ni sawa na msiba. Utasa ni msiba, magonjwa ni msiba, presha ni msiba, sukari ni msiba, roho ya madeni ni msiba. Unaanzaje kuwa na hamu ya chakula? Unadaiwa kila kona, unafunga, unafuta hamu ya chakula, unashinda ukililia Mungu, unashinda ukililia Mungu. Panda milimani, omba. Na leo nitaelezea namna ya kufunga, namna sahihi ya funga ya kweli. Watu wengi wanafunga wajibii kwa sababu wanafunga katika hali ya uovu. Unajua kufunga, sheria ya kufunga ya kwanza, sheria ya kwanza ya kufunga, kabla hujapeleka maombi yako, ombi ambalo watu naomba, zingatia hii ni point. Ombi ambalo watu naomba la kwanza, unaachilia wote waliokukosea, unawafungua wote waliowatunza kwenye moyo wako. Vinginevyo maombi yako ya kufunga yanaweza yakawa ni kujitabisha. Kama hujaachilia, kama hujasamehe, kama hujawafungua, hujawafungia mafundo ndani ya moyo wako, unajisumbua. Ngoja nikuonyeshe andiko. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya, kitabu cha nabii Isaya, nabii Isaya sura ile ya nikuonyeshe ile andiko hapa. Isaya sura ile ya 58 mstari wa 3 asema, husema mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupigana kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, funga ya namna hii Ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua si ya namna hii? Kufungua vifungo, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Umeona hiyo? Funga namba moja. Unapofunga, cha kwanza hakikisha unasamehe waliokosea, ili maombi yako yasikiwe, ili unayemwomba asikie ajibu. Biblia imesema ya kwamba, na ni Yesu pale anasema, msipowasamehe wengine makosa yao, hata Baba yenu aliyeko mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Watu wanafunga kwa sababu kuna watu wamekwazana nao kidogo, unajua ni kidogo, amesikia tu kuna mtu kamsengenya, anamfungia, namuua aliyenisengenya, namuua. Funga ya namna hii ni kujichosha, ni kujichosha. Fungua mafundo yote, kamba zote, wale uliowapiga kamba kwenye moyo wako, uliowafunga, uliowafanya moyo wako kuwa gereza la kuhifadhi watu, achilia waende, achilia waende, alafu mwepesi mbele za Mungu. Hapo ukituma maombi yako, maombi yanajibiwa tena kwa wakati. Katika Yakobo unasikia Mungu anasema, mnaomba hamjibiwi ni kwa sababu mnaomba vibaya, ili mpate kuvitumia kwa tamaa na anasa. Mwingine anafunga anaomba ili akipata aende akasumbue watu. Hao wanaonimwagia matope hao barabarani, hao wanaonifanyia hivi na hivi, naenda kufunga, nikipata Mungu akijibu nitaonyesha, nitamwagia maji na mimi nitafanyia kama alivyofanyia na mimi. Maombi haya namna hiyo, hata uombe mpaka ufe, wewe kujibiwa. Hatuombi tupewe ili tushindane na watu, tunaomba tupewe iwe baraka kwetu, na kupitia sisi pia tutumike kuinua wengine. Watu hawajuagi Mungu anatubariki si kwa kutubariki sisi tu. Anapokubariki kitu amekubariki kwa ajili ya mtu mwingine. Maisha yako ni kwa ajili ya watu wengine na wengine kwa ajili ya wengine. Haleluya! Mungu anapokupa pesa hajakupa kwa ajili yako wewe. Utumike kusaidia wengine wasio nacho, utumike kusapoti wengine ambao maisha yao ni ya chini sana, hawajiwezi. Ukikutana nao wakasema naomba, wasaidie, maana ukupewa kwa ajili yako, umepewa kwa ajili ya wengine, na wengine nao wapo ambao wako mbele yako nao wamepewa kwa ajili yako. Unaposaidia huyu huyu, naye yule kule aliye mbele yako atarudi kuja kukusaidia nani? Wewe. Mungu anatubariki maisha si kwa ajili yetu, kwa ajili ya wengine. Hata gari ukipewa kwa ajili yako na wengine. Tena mtu anaenda ya mguu, anatembea mguu, patie lift. Kwa nini? Kwa nini Mungu ametaka tuishi maisha? Maisha ni mfano wa gwaride, paredi. Paredi, kamanda wa hili paredi ni Mungu. Unaenda shot, akisema wote nyuma, geuka. Ukipiga hii, kila mmoja anafahamu aliyekuwa wa kwanza anakuwa wa mwisho, aliyekuwa wa mwisho anakuwa wa kwanza. Kawimbo kale kawimbo ka Roman Catholic kanatimia, wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza. Paredi limebadilishwa. Hujazoea maisha ya umaskini, unarudishwa kwenye umaskini. Utamkimbilia nani? Utakuwa mgeni wa nani?
Hujazoea kuwa ombaomba, unarudishwa kwenye hali ya uombaomba. Na yule uliyemdharau na yule uliyempita.